Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Sasa leo kuna story ambayo inamhusisha ALIKIBA pamoja na kampuni ya Wasafi Media, na leo hii ALIKIBA ameweza kuwatolea uvivu Wasafi Media baada ya kuweza kuwaandikia barua nzito ya kuwakanya na kuwapa onyo kutokucheza nyimbo za Kings Music, lakini pia nyimbo za ALIKIBA kupitia station yao hiyo ya Wasafi TV, lakini pia Wasafi FM kupitia upande wa radio. Na swala kubwa ambalo limeweza kuibuka hapa ni kutokana na kwamba imeonekana kuna vitu ambavyo vinaendelea chini ya kapeti ambavyo sisi mashabiki lakini pia wafuatiliaji wa muziki tumekuwa tuvifahamu, na tunafahamu kabisa ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz ni wasanii ambao wamekuwa wakitajwa kuwa na uhasimu au beef kubwa kwa kipindi cha muda mrefu sasa, na tunafahamu ALIKIBA amekuwa akikwepa sana maswali ambayo alikuwa akiulizwa kuhusiana na bifu lake yeye pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz huwa akiulizwa kuhusiana na bifu lake kati yake yeye pamoja na ALIKIBA amekuwa akichengesha na kusema kwamba ni watu tu wanatengeneza, lakini leo hii imeweza kudhihirika baada ya ALIKIBA kuweza kuandika barua nzito kwenda kwa Wasafi Media, na tunafahamu Wasafi Media inamilikiwa na Diamond Platnumz, na barua hiyo naomba ni nukuu kama ilivyoandikwa, na inasemekana imeweza kuandikwa na ALIKIBA na imeweza kutumwa katika ofisi za Wasafi ili iweze kumfikia Diamond Platnumz, lakini pia uongozi wa Wasafi Media. Na barua hiyo inasema kwamba sisi kama Kings Music tunapenda kuwaomba Wasafi Media muweze kusimama kutokucheza ngoma zetu, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunaona mnaendeleza na mnatumia attention hiyo kuweza kuaminisha watu kwamba sisi na nyinyi tuko sawa, lakini kiukweli ambao upo hapo sisi na nyinyi hatuko sawa hata kidogo, na hivyo hakuna haja ya nyinyi kuendelea kucheza nyimbo zetu katika TV yenu, lakini pia katika redio yenu. Na tunawapa onyo na tunatoa siku 7 kuanzia sasa tusione nyimbo za Kings Music lakini pia nyimbo za ALIKIBA zikiweza kuchezwa katika station ya Wasafi, na kama zitaendelea kuchezwa basi tutachukua hatua nyingine za kisheria ambazo zitafuata. Hiyo ndio barua ambayo inasemekana msanii Diamond Platnumz ameweza kuipokea kutoka kwa ALIKIBA kuhusiana na ALIKIBA kuweza kutaka uongozi wa Wasafi Media ambayo ni TV pamoja na radio waweze kustopisha kuposti au kucheza nyimbo zao Kings Music, kwa sababu wamesema kwamba Wasafi Media wamekuwa wakitumia Kings Music lakini pia wakitumia wasanii wa Kings Music kuweza kupata content, yani kupata maudhui kwa ajili ya wao kuweza kuendelea kufuatiliwa kupitia media yao, na sio kwamba wanacheza nyimbo hizo kwa upendo mmoja. Hilo ndo swala kubwa ambalo limesemekana kwamba ALIKIBA ameweza kulizungumza kupitia barua hiyo kwamba Wasafi Media wamekuwa wakitumia content za Kings Music lakini ili kuweza kuipaisha TV yao pamoja na redio yao, lakini si kwamba wanacheza kwa moyo mmoja. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu ambaye bado hujafanya hivyo uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapokuwa zikitoka.